Ndugu wanahabari, tunakushukuruni sana kwa kupokea taarifa yetu juu ya maandalizi haya na wito wetu huu wa press conference hii ambayo inafanyika muda huu. Kama tulivyokujulisheni, atakayeifanya na kuiongoza ni makamu wa mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo upande wa Zanzibar, ndugu Ismail Jussa Ladu. Nashukuru uwepo wa wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu na viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria hapa. Tunaamini hii itakachozungumzwa basi kitawafika wananchi kwa ufasaha kabisa, na naamini wale ambao wanatuangalia moja kwa moja basi watatuangalia mpaka mwisho wa shughuli yetu hii. Baada ya kusema hayo, napenda tena kumalizia kama halmashauri kuu imenithibitisha tena kuwa ni katibu wa habari na uenezi na mahusiano na umma taifa. Kwa heshima na taadhima, tunamkaribisha hapa makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Ismail Jussa aje na shughuli yetu hii. Asante, karibu.
Assalamu alaikum. Ndugu katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma, ndugu wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu mliofika hapa kujumuika nasi, na ndugu waandishi wa habari. Nianze kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye asubuhi ya leo katuamsha tukiwa hai na wazima katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukaweza kukutana hapa kwa ajili ya kuzungumza machache juu ya yale ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Pili, niwashukuru na nyinyi kwa kuitikia wito wetu na mkahudhuria kwa wingi namna hii. Kama alivyosema katibu habari, tunategemea kupitia nyinyi ujumbe wetu utawafika wananchi, lakini pia na jumuiya ya kimataifa. Ndugu zangu, mara baada ya kutangazwa azimio la halmashauri kuu ya taifa ya chama cha ACT Wazalendo kuhusiana na kutoridhishwa kwetu na mwenendo wa uendeshaji wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na azma ya chama kujiondoa kwenye serikali hiyo, kumeibuka maneno mengi sana ya upotoshaji na uchochezi kutoka kwa wasemaji wa Chama cha Mapinduzi, ambayo ni wazi yana lengo la kuchochea uvunjifu wa amani na utulivu nchini, jambo ambalo limekuwa ni la kawaida kwa viongozi wa chama hicho hapa Zanzibar. Kwanza aliibuka naibu katibu mkuu wa chama hicho kwa upande wa Zanzibar, ambaye alishindwa kujibu hoja zetu hata moja, na badala yake kama ilivyo kawaida yao CCM akishazidiwa akaomba huruma vyombo vya dola alivyotaka eti viwashughulikie viongozi wa ACT Wazalendo. Baada ya hapo aliibuka katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto, ambaye huku akionyesha jinsi asivyojua chochote akawa anarembea maneno kadiri alivyomtoka bila hata kutafakari kama alikuwa na mantiki au la, na ambayo badala ya kusaidia yaliishia kukizamisha zaidi kwenye tope chama chake na aliyemtuma kuyasema. Katika kujitetea, Mbeto alisema Moja, kwamba makubaliano ya marehemu Maalim Seif na Dr. Hussein Mwinyi si ya kikatiba wala kisheria na kwamba hayapo kimaandishi. Pili, kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ipo kwa mujibu wa katiba na kinachopaswa kuzingatiwa ni kilichomo kwenye katiba tu. Tatu, kwamba ACT Wazalendo tutakuwa tunavunja katiba iwapo tutajiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Nne, kwamba suala la kulipa fidia waathirika wa matukio ya uvunjwaji mkubwa wa haki za binadamu wakiwemo familia za waliouawa, walioumizwa na kujeruhiwa, ambao wengine wamepewa ulemavu wa kudumu na waliofanyiwa vitendo vya kinyama vya udhalilishaji wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020, kwamba eti haliwezekani kwa sababu kuna sheria. Na tano, akasema kwamba hata CCM nayo kwenye uchaguzi wa 2020 kuna wanachama wake waliuawa Pemba. Sasa baada ya hayo tumeona kwamba tukikaa kimya kuna uwezekano wa hoja hizi kubebwa na zikaonekana kama labda zina msingi au zina mantiki ndani yake. Kwa hivyo tumeona kwamba kuna haja ya kutoa majibu yetu. Nianze na yale ambayo aliyasema naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, kuomba huruma ya vyombo vya dola kwamba viwashughulikie viongozi wa ACT Wazalendo. Tumwambie wazi kuwa zama za vitisho vya aina hiyo zimepitwa na wakati na wala hazitorudi tena. Sisi tunajua kuwa kazi aliyopewa yeye na sekretarieti yake imemuelemea na imemshinda. CCM Zanzibar kila uchao inapoteza mvuto na inakimbiwa na wanachama na wafuasi wake kwa kukosa watu wenye uwezo kuiongoza hapa Zanzibar. Bila shaka anakiona hivi chama chake kinamfia mikononi, kwa hivyo asikimbilie kusaka huruma kwa vyombo vya dola. Nadhani awaambie tu mabosi wake kwamba kazi imemshinda na aombe wamweke upande. Pili, kuhusiana na maneno ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar, tumwambie kwamba asizungumze mambo asiyojua, asikurupuke na asitumwe kuzungumza asiyoweza kuyazungumza. Sisi ACT Wazalendo tunamtaka yeye Mbeto, lakini zaidi aliyemtuma atoke hadharani yeye mwenyewe na ajibu maswali yafuatayo. Moja, je, baada ya kuapishwa kuwa rais, Dr. Mwinyi hakutuma ujumbe wa kumuomba marehemu Maalim Seif wakutane wazungumze? Nachokusudia ni kwamba Novemba mwaka 2020, baada ya yote yaliyotokea na kuapishwa kuwa rais, je, yeye Dr. Hussein Mwinyi hakutuma ujumbe kwa Maalim Seif kumuomba wakutane wazungumze? Pili, je, hawakukubaliana na marehemu Maalim Seif kuhusu hoja tatu na marehemu Maalim Seif kumwandikia kwa maandishi na kumkabidhi? Tatu, je, hakumwahidi marehemu Maalim Seif kwamba hoja tatu hizo zote zinakubalika, lakini baada ya kuziweka kama masharti ya kutekelezwa kabla ya kujiunga na serikali, wazitekeleze kwa kushirikiana pamoja wakiwa wote, yani ACT Wazalendo na CCM, wamo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa? Nne, je, yeye mwenyewe Rais Hussein Mwinyi hakutuambia sisi viongozi wa ACT Wazalendo kila tulipokwenda kumuona na kumkumbusha juu ya utekelezaji wa hoja tatu hizo baada ya kifo cha Maalim Seif kwamba tumpe muda mpaka awe makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, kwa sababu sekretarieti ya CCM iliyokuwepo ilikuwa haimsaidii wala haimuungi mkono? Tano, je, anaweza kutoka hadharani na kusema kwamba sio yeye aliyeleta salamu kupitia makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman za kuomba radhi baada ya uteuzi wa Thabit Darus Faina kwa mkurugenzi wa uchaguzi na kuahidi kuwa atamuondoa? Sita, Mbeto anazungumzia katiba na sheria na kila siku imekuwa ndio visingizio vyao. Lakini sisi tunamtaka atuambie ni katiba ipi na sheria ipi inayosema kura zisihesabiwe na atangazwe mshindi bila ya kuhesabu kura kama ilivyotokea kwenye uchaguzi, au tuseme uchafuzi wa mwaka 2020? 7. Je, ni katiba ipi iliyompa mamlaka rais kuamrisha mahakama kuondosha kesi zetu za uchaguzi tulizofungua mwaka 2020 kwa hoja kwamba walizungumza na Maalim Seif kuhusu jambo hilo, kitu ambacho sio kweli? 8. Mbeto anasema kuna wana CCM wameuliwa mwaka 2020 kwa sababu ya uchaguzi. Atuletee takwimu ikiwemo majina na anwani zao kama ambavyo sisi ACT Wazalendo tumefanya. Tunamtaka aliyemtuma Mbeto atoke hadharani aje ajibu hoja hizi. Sasa baada ya maelezo hayo mafupi kuhusu hoja zao walizozitoa, tujiulize kwa nini ACT Wazalendo kimekuja na maamuzi ya kutaka kujiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Yanazungumzwa mengi, mengine kwamba ati imekuwa kawaida yetu tukikaribia mwisho wa kipindi cha serikali na kabla ya uchaguzi tunatafuta visingizio vya kujiondoa. Lakini mtu angetoa ushahidi kwanza katika hilo kwamba hiyo lini ambayo tuliwahi kujiondoa. Maana mimi ninavyojua 2015 tulimaliza mpaka ulipofanyika uchaguzi kabla ya kuja na uhuni wao wa uchaguzi wa marudio. Sasa katika hili la kueleza kwa nini tumefikia maamuzi haya, niseme kwamba hapana asiyejua kwamba mwaka 2020 hakukuwa na uchaguzi, bali kulifanyika uchafuzi ambao haujawahi kushuhudiwa katika historia ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Hayo yamethibitishwa wiki iliyopita tu tarehe 5 Machi 2024 na makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara ndugu Abdulrahman Kinana katika salamu zake alizotoa mbele ya mkutano mkuu wa ACT Wazalendo uliofanyika Mlimani City mjini Dar es Salaam, ambapo yeye mwenyewe alifanya ulinganisho wa uchaguzi wa mwaka 2015 na huo unaoitwa uchaguzi wa mwaka 2020. Salamu zake na hotuba yake ziliashiria wazi wazi kwamba hata wao ndani ya CCM wanatambua kwamba 2020 hakukufanyika kitu ambacho kinaweza kikaitwa uchaguzi. Hali ilikuwa mbaya zaidi Zanzibar, ambapo mbali na kuchafuliwa na kunajisiwa kwa uongozi wote kwa uchaguzi wote, hali ilikuwa mbaya zaidi Zanzibar, ambapo mbali na kuchafuliwa na kunajisiwa kwa uchaguzi wote kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia kulifanyika umwagaji wa damu na unyama wa kutisha, huku watu 21 wasio na hatia wakiuawa, 17 kati yao wakiwa ni katika kisiwa cha Pemba na 4 katika kisiwa cha Unguja. Watu zaidi ya 700 kujeruhiwa vibaya, wengine wakiwa wamepewa ulemavu wa kudumu katika maisha yao na wengine kufanyiwa vitendo vya kishenzi vya udhalilishaji ili mradi tu watu fulani wakae madarakani. Matukio haya yameripotiwa hadi na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu kama vile Human Rights Watch na Amnesty International. Zanzibar ilikuwa imeingizwa kwenye taharuki kubwa. Hata waliotangazwa washindi wenyewe nyuso na nyoyo zao zikiwaonesha kuwa wanajua hawakushinda. Ni katika hali kama hiyo ndipo Rais Hussein Mwinyi alipomfikishia ujumbe marehemu Maalim Seif na kumtaka wazungumze ili ACT Wazalendo ikubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Marehemu Maalim Seif akamjibu kuwa kutokana na hali ilivyokuwa ni lazima chama kiwashauri wanachama. Na Maalim Seif mwenyewe akapita kote Unguja na Pemba kutaka maoni ya wanachama. Wanachama wa ACT Wazalendo wakatoa ridhaa ya kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini wakatoa masharti ambayo Maalim Seif naye akayafikisha kwa maandishi kwa Rais Hussein Mwinyi kupitia barua ya Disemba mwaka 2020. Masharti hayo ambayo ndiyo yaliokuja kujulikana kama hoja tatu yalikuwa ni haya yafuatayo. La kwanza, Iundwe tume huru ya kimahakama ya uchunguzi, yani an Independent Judicial Commission of Inquiry, kuchunguza matendo yote ya uvunjwaji wa haki za binadamu yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa 2020. Watakaobainika kuhusika wachukuliwe hatua za kisheria na waathirika wote walipwe fidia. Hili lilikuwa la kwanza. Na tuseme msingi wa hili ulikuwa ni kukomesha kile ambacho wazungu katika istilahi za mambo hayo wanasema impunity, kukomesha tabia ya mtu kuvunja haki za binadamu, kufanya matendo yasiyokubalika, halafu ikaonekana kama vile ni jambo la kawaida likawa linaendelea tu kila siku. Na ndio maana kwa wenzetu utakuta kuna kesi za miaka na miaka, kuna watu wamehusika na matukio makubwa ya uhalifu katika vita vikuu vya kwanza na vya pili, mpaka leo utaona kuna kesi zinakwenda mahakamani, sababu lengo ni kukomesha impunity, tabia ya kujifanyia unavyotaka kisha ukadhani kwamba huwezi kuchukuliwa hatua. Kwa hivyo hii hatua ya mwanzo ililenga kukomesha mambo haya yasijirejee tena. Hoja ya pili ilikuwa mfumo wote wa uchaguzi ukijumuisha tume ya uchaguzi ya Zanzibar na sekretarieti yake, sheria ya uchaguzi na sheria nyingine zinazosimamia vyombo vinavyohusika na uchaguzi ufanyiwe marekebisho ili kuwa na uchaguzi huru, wa haki na wa amani. Na tukisema vyombo hapa ni kwa ujumla wake, maana mtu anaweza kudhani ukizungumza uchaguzi unazungumzia tume tu, lakini mahakama ni chombo katika uchaguzi, kwa sababu sheria zetu zinataka kama hurudhiki uende mahakamani. Vyombo vya ulinzi na usalama, hasa polisi na vikosi vya SMZ, ni sehemu ya vyombo vinavyohusika katika uchaguzi, kwa sababu wanaingizwa katika kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo ilitakiwa mfumo mzima wa uchaguzi, tume ya uchaguzi na sekretarieti yake, sheria ya uchaguzi na sheria zinazogovern, zinazoongoza vyombo vingine vyote, zote zifanyiwe marekebisho. Kwa maana nyingine, mfumo mzima wa uchaguzi ufanyiwe marekebisho. Hii ilikuwa ndiyo hoja ya pili ambayo Maalim aliandika, iliyotokana na hoja za wanachama wa ACT Wazalendo. Ya tatu ilitaka kuanzishwa tume ya kudumu ya maridhiano na umoja wa kitaifa itakayosimamia kazi ya kujenga, kuendeleza na kuimarisha maridhiano na umoja wa kitaifa kutoka ngazi ya taifa hadi ngazi za chini kabisa kuliko wananchi. Kwa maana nyingine, hata mkifuatilia hotuba ya Maalim wakati anaapishwa, alizungumzia kuyafanya maridhiano kutoka kwa ya kisiasa pia kuyafanya kwa maridhiano ya kijamii. Kwa hivyo kuwe na mfumo ambao utayazamisha, deepening of the reconciliation, utayazamisha maridhiano mpaka ngazi za chini kabisa ziwafikie watu. Hilo lilikuwa ni eneo la tatu. Marehemu Maalim Seif alipofikisha hoja tatu hizo, majibu ya Rais Hussein Mwinyi yalikuwa ni kwamba ameyakubali, lakini badala ya kuyaweka kama masharti ya kutekelezwa kabla ya kujiunga na serikali, au wengine wangesema condition precedent, wayatekeleze kwa kushirikiana pamoja, tukiwa sote ACT Wazalendo na CCM tumo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Marehemu Maalim Seif baada ya kushauriana na chama akakubali kwa moyo mkunjufu. Msingi wa yote hayo ulikuwa ni kuaminiana kwamba tunataka kuanza upya, tusirudi tulikotoka. Hayo mtu angeweza kusema kama alivyozungumza wengine huko, kubeza na kutoa lugha za dharau leo tukiwa tuko katika mwaka wa nne. Lakini haya ninayoyasema yanadhihirika kupitia hotuba za viongozi wawili, Rais Hussein Mwinyi na marehemu Maalim Seif. Siku Maalim Seif anaapishwa kwa makamu wa kwanza wa rais tarehe 8 Disemba 2020 katika ukumbi wa Ikulu Zanzibar. Na bahati hotuba zile ziko mpaka leo kwenye mitandao ya kijamii, si kwa maandishi tu, lakini mpaka video zake. Mtu hawezi kukanusha chochote katika yale ambayo yalisemwa pale. Nimesema tujikumbushe ujumbe na indhari aliyoitoa Maalim Seif kupitia sehemu ya hotuba yake hiyo.
ambayo pia alieleza malengo ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Na niseme kabla sijainukuu, kwa sababu ili hotuba yake alitoa mbele ya rais ambaye alikuja kuhutubia mwisho. Ungetegemea kama vile alivyosema sivyo walivyoelewana, ungetegemea anayekuja mwisho aje aweke sawa, lakini aliyashukuru kwa hakika na akashukuru hotuba ya Maalim Seif. Alisema nini Maalim Seif? Na naomba ninukuu. Serikali ya Umoja wa Kitaifa iliyoasisiwa na katiba ya Zanzibar kupitia marekebisho ya 10 ya katiba ya mwaka 2010 ilikusudiwa kuwa chombo cha kusimamia, kuratibu na kuongoza juhudi za Wazanzibari kufikia maridhiano na umoja wa kitaifa. Haikuwa na bado sio lengo la serikali ya umoja wa kitaifa kuwa chombo cha kugawana vyeo kwa kambi za kisiasa. Ni vyema jambo hili tukalikumbuka kila wakati. Katika kuwasaidia wale wenye imani na ufahamu potofu juu ya serikali ya umoja wa kitaifa, napenda kutumia mfano rahisi. Serikali ya umoja wa kitaifa ni sawa na chombo cha usafiri kwa msafiri yoyote, awe wa baharini, angani au nchi kavu. Lengo lake sio kuingia katika meli, ndege au gari. Lengo lake ni kufika safari aliyopanga. Safari ya Wazanzibari ni maridhiano ya kweli, mshikamano na umoja wa kitaifa. Mwisho wa kunukuu sehemu hiyo moja, ndio nataka tukumbushane. Na nimeinukuu hii kwa sababu kuna jengwa hiyo hoja kwamba si tayari kikatiba ishaundwa serikali, kwamba kwa wao ukishateua makamu wa kwanza na mawaziri wawili ndio umemaliza kazi. Ndio ile alisema Maalim Seif, lengo si kugawana vyeo. Serikali ya umoja wa kitaifa ni chombo tu cha kutufikisha wapi. Kayasema wazi Maalim kwamba safari ya Wazanzibari ni maridhiano ya kweli, mshikamano na umoja wa kitaifa. Lakini kuna sehemu nyingine katika hotuba ya Maalim Seif ambayo hii mara nyingi hatuinukuu, na ningependa Rais Hussein Mwinyi akajikumbusha tena na tena hii sehemu ambayo nataka kuinukuu. Maalim aliyesema katika sehemu nyingine ambayo hii alijielekeza mahsusi na moja kwa moja kwa Rais Hussein Mwinyi, akamwambia, na nanukuu, tumeona wewe ni mtu tunayeweza kufanya naye kazi, tunayeweza kusikilizana na tunayeweza kukupa nafasi uthibitishe nia yako njema. Nia yako ambayo ndio iliyotufanya na sisi tutangulize nchi kwanza, licha ya madhila yote yaliyojitokeza katika uchaguzi uliopita. Mwisho wa kunukuu. Nimeyapigia mstari kwa msisitizo maneno uthibitishe nia yako njema. Maalim anamwambia Dr. Hussein Mwinyi kwamba tunaingia ndani ya serikali kukupa nafasi. Sisi tumekuona hatua za mwanzo kwamba tunaweza kufanya kazi nawe, lakini tunakupa nafasi uthibitishe nia yako njema. Namuomba Rais Hussein Mwinyi na watu wa Ikulu wamsaidie kumwekea tena ile hotuba. Sikilize maneno haya ya mzee wetu huyo ambaye ameshatangulia mbele ya haki, na pengine ajiulize kaithibitisha hiyo nia yake njema. Tutaweka hoja zetu hapa. Lakini mbali ya hotuba ya Maalim Seif, na yeye Rais Hussein Mwinyi siku hiyo ya tarehe 8 Disemba 2020, baada ya kumwapisha Maalim na baada ya hotuba ya Maalim Seif, akatoa hotuba yake ambapo alisema, na naomba nimnukuu: katika kuyaendeleza na kuyastawisha maridhiano, uko wajibu wa viongozi, uko wajibu wa vyama vya siasa na uko wajibu wa wananchi na jamii kwa ujumla. Mimi, anasema Dr. Hussein Mwinyi, mimi naahidi nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kuyajenga na kuyadumisha maridhiano kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Yale yaliyo ndani ya mamlaka na uwezo wangu nitayatekeleza bila ya kigugumizi wala ajizi. Mwisho wa kunukuu. Na hapa nimepigia mstari maneno haya, yale yaliyo ndani ya mamlaka na uwezo wangu nitayatekeleza bila ya kigugumizi wala ajizi. Mwisho wa kunukuu. Ni bahati mbaya kwamba katika kipindi kifupi cha miezi miwili tu ya Maalim Seif kuhudumia nafasi ya makamu wa kwanza wa rais kabla ya kufariki dunia tarehe 17 Februari 2021, tayari alikuwa ameanza kuvunjika moyo kuona Rais Hussein Mwinyi anakwenda kinyume na ahadi yake. Na hili nimejizuia, sikutaka kusema zaidi kwa leo, lakini iko siku tutasema, sababu ni muhimu wananchi wajue. Kuna siku tulisikia huko kwamba anasema haya yote yanafanyika kwa sababu Maalim Seif hayupo. Maalim Seif ndani ya miezi miwili alihudumu kwa kutuambia mwenyewe kutokana na baadhi ya vitendo vya ndani ya miezi miwili, lakini sema hayo leo tunayawacha, iko siku tutayasema. Baada ya Maalim Seif kufariki, wananchi wenyewe ni mashahidi wa jinsi viongozi wengine wa ACT Wazalendo tulivyokuwa tunafika Ikulu ya Zanzibar mara kwa mara kukumbusha kuhusu utekelezaji wa mambo haya. Na umefika wakati tuseme, kila mara tulipoonana Rais Hussein Mwinyi, na kwa mintarafu ya hoja hii tumekwenda si chini ya mara 5 kama chama, mbali ya makamu wa kwanza wa rais ambaye wanakutana mara kwa mara kwa shughuli zake, lakini sisi kama chama, mnakumbuka zimekwenda delegations tofauti, na kila tulipokuwa tukionana naye Rais Hussein Mwinyi alikuwa akituambia tumvumilie na tumpe muda hadi ashike nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chake ili pia apate nguvu za kichama. Sasa tuulize, kama wanasema kwamba kuunda serikali kwa kuwapisha makamu wa kwanza na mawaziri wawili ilikuwa inatosha, kwa nini alikuwa akitupa ahadi hii? Na kama haya si kweli, atoke hadharani aseme kwamba hakutuambia hivyo. Sisi tukamkubalia yale yale ya uungwana kama Maalim Seif. Kuna kipindi nakumbuka tukaulizana, kwani pamebakia miezi mingapi? Salum Bimani nakumbuka tulikuwa pamoja. Akatuambia, tukamwambia sawa, tutasubiri. Lakini nyote mashahidi kwamba ni mwaka mmoja na miezi mitatu sasa tokea akamate nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chake mwezi Disemba 2022, lakini hakuna alilotekeleza katika yale mambo matatu aliyotaja. Ulipofika mwezi Oktoba mwaka 2022, mnakumbuka nyote, akaunda kikosi kazi cha kushughulikia masuala mahsusi ya Zanzibar. Hadi leo hakuna utekelezaji wowote wa mapendekezo ya kikosi kazi hicho. Nafikiri nyinyi moja pia mnalijua kama waandishi. Hata ripoti ya kikosi kazi hamuijui. Kule ambapo kikosi kazi kilianzia upande wa bara, ripoti iliwekwa hadharani na hatua hata kama haziridhishi kwa 100% lakini zimeanza kuchukuliwa. Bunge lililopita mnakumbuka miswada mitatu imepelekwa. Hapa hata ile ripoti kutolewa hadharani haijatolewa. Ilikuwa kama kawaida ya udanganyifu, kwenda kupiga picha, wakati wakapewa shahada mpaka mashirika ya kimataifa na nchi za kigeni zilizogharimia kazi ile. Lakini baada ya pale hakuna kilichotokea. Mwezi Mei mwaka 2023 akaunda kamati ya pamoja ya ACT Wazalendo na CCM kwa kile kilichoelezwa kwamba ni kupendekeza namna ya utekelezaji wa maridhiano.
Lakini kamati hiyo nayo imeshindwa kufika popote kutokana na dharura zisizokwisha zilizoifanya ishindwe kukutana kwa miezi 6 sasa. Mwanzoni tulikutana pakawekwa taratibu, lakini sasa miezi 6 kamati haijakutana. Sisi kwa tafsiri yetu kwamba hata hilo si la bahati mbaya, ni katika zile zile hatua za kuvuta muda ili hatimaye ufike uchaguzi kuwe hakuna kilichotekelezwa. Lakini mbali ya mambo hayo kutofanyiwa kazi, maanake mtu angeweza kusema kwamba mpeni muda bado, mbali ya zile hoja tatu kwamba hazijatekelezwa. Na hapa sijasema kwamba baada ya hoja zile tatu makamu wa kwanza wa rais, ili kusaidia zaidi kwamba labda hawajafahamu, yeye akaamua kuyachambua kila moja katika yale matatu, akapendekeza hatua mahsusi kwamba ili kulifikia hili la kwanza ifanyike 1, 2, 3, ili lifanyike la pili utekeleze 1, 2, 3, ili lifanyike la tatu utekeleze hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akapendekeza ambapo jumla kulikuwa na measures, hatua 26, na haya aliyapeleka mwezi Novemba mwaka 2022. Sasa nasema haya ni upande mmoja ambayo tumekubaliana hajatekelezwa, lakini hadithi haishii hapo. Kudhihirisha kuwa hakuna nia njema, anairudisha tena ile kauli ya Maalim Seif, tunakupa nafasi ututhibitishie nia yako njema. Sasa tunasema kudhihirisha kuwa hakukuwa na nia njema, kumekuwa kukifanyika vitendo sasa vinavyokwenda kinyume na dhamira ya kujenga maridhiano na umoja wa kitaifa. Maana kuna sehemu moja hutekelezi, halafu kuna sehemu ya pili unafanya mambo yanayokwenda kinyume na spirit, ile dhamira ya hayo maridhiano. Tutatoa mifano michache tu kwa sababu ya muda. Mwaka 2022 kuliteuliwa madiwani wale ambao wanateua waziri. Kuna serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ndani yake kuna vyama viwili, lakini madiwani wote walioteuliwa walitoka CCM. Sasa yale ya mwanzo ni omission yaliyokuwa hayajafanywa, haya sasa ni commission, yanafanywa dhidi ya dhamira ya maridhiano, na mtu ambaye alitaka tuamini kwamba atafanya kila lililo ndani ya uwezo wake bila ya kigugumizi, bila ya jizi. Kwa hivyo la kwanza hilo, kuteuliwa madiwani nchi nzima wote wakiwa ni kutoka upande wa CCM. La pili ambalo ndio kubwa kila mwananchi aliliona, chaguzi ndogo za Pandani, Konde, Kinuni, Amani na Mtambwe kutawaliwa na uchafuzi ule ule kama ulioshuhudiwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, yakiwemo matokeo ya kuteka wanachama na mawakala wetu, kuwapiga na kuwaumiza, kutengenezwa mbinu za kuwaingua wagombea wetu. Mliyashuhudia Mtambwe, mtu katengenezewa kitambulisho feki cha ID ili kujenga hoja kwamba ana vitambulisho viwili kumwengua kugombea, na mwisho bila ya haya na soni wakamrejesha, na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kwa waliofanya matendo yale. Kutengenezwa mbinu za kuwaengua wagombea wetu, kupandikiza wapiga kura wanaotoka nje ya majimbo husika na kubadilisha matokeo ya uchaguzi. Kuna ile ya kupunguza kura na kuna kama ya Konde, mnakumbuka, mpaka wakakosa haya wakajitangaza washindi, kisha ikabidi kumwambia mbunge wao mwenyewe ajiuzulu kabla hata hajaapishwa, urejewe tena uchaguzi, baada ya ACT Wazalendo kusimama kidete kwamba haiwezi kukubaliana na jambo lile. La tatu katika mifano ya mambo yanaonyesha hakuna dhamira, kuteuliwa Thabit Idarus Faina ambaye alikuwa kinara mkuu wa kuchafua uchaguzi wa 2020 kuwa tena mkurugenzi wa uchaguzi. Nne, wananchi wanaohisiwa kuwa ni wafuasi wa ACT Wazalendo kunyimwa vyeti vya kuzaliwa au kupewa vyeti vya kuzaliwa vilivyokuja kukataliwa baadaye. Wao wenyewe wanatoa vyeti hivyo, kisha wao wenyewe wanasema vyeti hivi fake. Sasa mwananchi kosa lake nini? Lakini tunaamini kwamba yote ilikuwa ni njama. Kwa hivyo wananchi wanaohisiwa kuwa ni wafuasi wa ACT Wazalendo kunyimwa vyeti vya kuzaliwa au kupewa vyeti vya kuzaliwa vilivyokuja kukataliwa baadaye, kunyimwa zana ID na baadaye kukataliwa kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Mmeshuhudia juzi tu hapa, hasa maeneo ambayo yanajulikana kwamba haya ni ngome za ACT Wazalendo. Mashine unaambiwa hazisomi, lakini zikifika katika maeneo yenye wafuasi wengi wa CCM zinasoma. Mtandao unaambiwa uko chini, lakini ukifika katika maeneo yao mtandao unakuwa juu. Tano, hili la hivi sasa, hivi tunavyozungumza, kuna ajira 2000 katika idara maalum au tunavyozoea kuviita vikosi vya SMZ ambazo zinafanywa kwa kukiuka taratibu zote, wanaochukuliwa kwa ajili ya kuajiriwa wakiwa ni orodha ya wanachama wa CCM waliopelekwa kutokea matawi ya CCM, jambo ambalo ni hatari kwa nchi. Na niseme tunawajua hadi walipowekwa, wako Dunga pale. Na hili mtakumbuka limeanzia wapi. Kuna siku katika ziara za makamu mwenyekiti wa CCM Dr. Hussein Mwinyi alipolalamikiwa kuhusu ajira, ikatoka hadharani clip yake ikazunguka kile pale, akasema mara hii nitapotaka kuajiri naomba muniletee hawa. Watu walipoanza kuhoji kwamba ajira zinatolewa kichama, likataka kubabaishwa babaishwa, lakini hili limekuja kuthibitika. Na nyinyi wenyewe mnaona kwamba wao wenyewe kwa wenyewe wanababaika huko ndani, sababu ilitoka taarifa karibuni kutoka na vikosi wakisema kwamba hakuna ajira, wananchi wasidanganywe. Lakini kuna watu 2000 na utaratibu wa kuajiri imekuwa ni kupitia matawi ya CCM. Sasa manake hata kisisi hakuna, sababu ungeweza, sisi tunajua sote wanachukua watu wao miaka yote, lakini angalau hubabaishwa babaishwa mpaka kufanya kwamba taratibu zimefuatwa. Mara hii maji yamezidi unga rasmi kwamba wanatoka matawini. Sasa tumetaja mifano hayo mitano tu. Nasema matendo ya aina hii yanaonyesha kuwa hakuna dhamira ya kweli na nia thabiti ya kujenga maridhiano na umoja wa kitaifa. Yako mengi, lakini mifano hiyo michache itosheleze kuthibitisha hoja yetu. Sasa nimesema mengi kuhusu kuelezea hiyo hali. Vipi tutakwamuka kutoka hapa tulipo? Kabla ya kueleza njia ya kutukwamua kutoka hapa tulipo, ni vizuri tuseme na wananchi wajue kama mambo yote tunayodai yatekelezwe yanayotokana na makubaliano yaliyofikiwa kati ya Rais Hussein Mwinyi na marehemu Maalim Seif, hakuna hata jambo moja linalohusu chama chetu. Hili takaliweke clear sana hili. Manake mtu anaweza akadanganywa huko kwamba labda kuna mambo tunataka kujinufaisha sisi, iwe kama viongozi au iwe kama chama. Hakuna hata jambo moja katika tunayodai. Na nitatoa mfano. Kutokana na matokeo yaliyobadilishwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ACT Wazalendo inakosa si chini ya shilingi milioni 120 kila mwezi kama ruzuku yake. Tungeipata ruzuku hiyo iwapo wabunge na wawakilishi wetu walioshinda wangetangazwa washindi. Lakini hata siku moja hatujawahi kuwasilisha madai, na atoke mmoja katika wao aseme katika hoja zilizokwenda tuliwahi kudai kwamba sisi tupatiwe fedha au kutafutwe njia angalau kwa kufidia chama kilichoathirika namna hiyo, kwa sababu hatujawahi kushughulika na mambo kama haya. Siku zote mambo ambayo tumeyazungumza yanahusu maslahi ya nchi na haki za watu. Tunapigania haya mambo yatekelezwe ili nchi hii itoke katika mfumo wa kitwaghuti, isimame katika mfumo wa kistaarabu wa nchi zinavyoendeshwa duniani.
Sababu bila hayo hakuna maendeleo yatakuja, tutaimba nyimbo tu kila siku hapa. Nasema katika hali ya kawaida hasa ungetegemea mambo haya matatu na mengine niliyoeleza, wala hayakuhitaji kusukumwa na ACT Wazalendo, kama tuna uongozi unaojitambua, unaotambua dhamana ya uongozi katika nchi, na hasa ikiwa kutwa unatumia nyumba za ibada za Mwenyezi Mungu kutaka kuaminisha watu kwamba wewe upo kwa ajili ya watu. Tungetegemea haya uyafanye mwenyewe bila ya msukumo, lakini tuna hiyo deficit ya leadership katika nchi yetu. Tunachosema sisi ni kwamba ni hatari na ni kutengeneza mazingira ya maafa mengine 2025 ikiwa tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani, huku tume ya uchaguzi ikiwa itabaki hivi hivi na mkurugenzi wake akiwa Faina yule yule na sekretari yake ile ile ambayo ndio walosimamia maafa 2020. Hasa hawa wanaohubiri kwamba hawa wanataka kuvunja amani, hawa wanaotayarisha haya, na imethibitika kila miaka mitano kwamba haya ndio yanayokwenda kutokea. Sisi tunataka haya yakomeshwe, na kukomeshwa ni kufanyika mageuzi haya. Lakini pili, tutakwenda katika uchafuzi tena ikiwa sheria ya uchaguzi itabaki hivi hivi, ikiwa na balaa la kura ya mapema ndani yake ambayo ilikuwa chanzo cha mauaji ya mwaka 2020. Mnakumbuka nyote, sehemu kubwa ya watu 21 waliouawa waliuawa usiku wa kuamkia kura ya mapema, wakijaribu kuizuia kwa kuamini kumeletwa masanduku tayari yana kura ndani yake. Leo hutaki kulirekebisha hili, alafu tuambie kwamba wewe kweli una nia njema. Lakini tutakwenda vile vile katika uchafuzi mwingine ikiwa daftari la wapiga kura litawachwa kama lilivyo, likiwa limejaa wapiga kura hewa, na hapo hapo kuwaacha nje maelfu ya wapiga kura halali wanaonyimwa vyeti vya kuzaliwa na za ID. Sasa nimezungumzia njia za kutoka, lakini kwanza tutahadharisha hilo kwamba hatupiganii jambo linalotuhusu sisi binafsi. Tunazungumzia njia za kistaarabu za kuendesha nchi ambazo kama mtu yoyote anajiita mstaarabu angeona mantiki ya hoja hizi. Mambo haya hayahusu ACT Wazalendo, yanahusu maslahi ya nchi na watu wake. Kwa hivyo sisi katika ACT Wazalendo tunaamini tunaweza kutoka hapa tulipo na kujikwamua kupitia hatua zifuatazo. Ya kwanza, makubaliano ya hoja tatu kati ya marehemu Maalim Seif na Rais Hussein Mwinyi yaliyopelekea kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa yatekelezwe kikamilifu. Ya pili, iwepo ratiba kamili ya utekelezaji wa mambo hayo ambayo itaonesha kuwa yanatekelezwa na kukamilika ndani ya miezi 6 ijayo. So kama nimesema, hakukuwa sababu ya kusubiri mpaka leo. Tulipoambiwa awe mpaka makamu mwenyekiti, tayari ni mwaka na miezi mitatu hajafanya kitu. Kwa hivyo sasa tunadhani iwekwe kalenda ya utekelezaji, ratiba kamili ya utekelezaji. Tatu, utekelezaji wa baadhi ya hatua uanze mara moja ili kuweza kujenga imani kwamba kuna nia thabiti na malengo ya dhati ya kutekeleza makubaliano hayo. Kuna hatua humu hazihitaji hata mazungumzo, kwamba watu wenye haki ya kupewa vitu vya kuzaliwa na za ID, hili mnahitaji kukaa kuzungumza kwa mtu apewe haki yake au asipewe haki yake. Kulipa fidia waathirika wa matukio ya 2020. Na niseme kitu katika njia za kujengeana imani, niliwahi kusema kwamba achilia mbali kulipa fidia, angalau kiongozi wa nchi angekwenda tu kuwakagua japo mmoja, wawili, watatu, kungepeleka ujumbe kwamba yale yaliyofanyika hayaungi mkono na yanamkera, yanamsikitisha, yanamhuzunisha. Kwa hivyo na yeye kwenda kuonesha ile remorse kwamba na mimi na Huzuni kutokana na yaliyotokea. Hatuna challenge. Kuna watu tumesema kuna watu 21 ameuawa. Amewahi hata familia moja kwa kuitembelea alofiwa. Sasa kuna baadhi ya matukio yakifanywa yanaweza kupeleka ujumbe kwamba kuna nia thabiti ambayo wala hayahitaji mazungumzo. Nimalizie kwa kusema kamati ya uongozi ya taifa kama ilivyoagizwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya ACT Wazalendo tayari imewasilisha barua rasmi za maombi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ili kuwaeleza kuhusu azimio la Halmashauri Kuu na azma yetu kwamba tusipoona hatua wala hatutanii. Maana kuna watu huko wanasema kwamba hawa wanatishia tu. Hatuwezi kufanya mchezo wa kuigiza kwenye swala linalohusu maisha ya watu na hatima ya nchi. Sababu kama nilivyosema, haya yasipotekelezwa 2025 tunaenda kushuhudia yale yale yaliyopita. Sisi hatuwezi kukubali kuwa sehemu ya hayo. Kwa hivyo tumeshapeleka barua rasmi kuomba miadi ili kwenda kueleza kuhusu azimio hili. Sisi kama ACT Wazalendo tumeshatekeleza wajibu wetu wote na tumevumilia miaka 4 yote hii. Sasa tunataka kuona dhamira ya upande wa pili. Na kabla sijakupeni fursa, niliona itakuwa si sawa sawa, sababu watu wamezungumza sana kwenye katiba, tuwaeleze kwamba haya tunayozungumza yanahusu katiba. Ibara ya 9 ya katiba ya Zanzibar, kwenye ibara ya 2A ya ibara hiyo ya 9 inasema mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana na katiba utatoka kwa wananchi wenyewe. Ndio yale tuliyohoji kwamba ukituambia katiba, hao waliowekwa madarakani wanazijua kura zao zilihesabiwa? Sababu katiba inataka serikali na vyombo vyake vyote vipate uhalali kutoka kwa wananchi wenyewe. Hilo ni 9(2)a. Lakini ibara ya 9 ibara ndogo ya 3 ndio nataka kufungia hiyo, inasema muundo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar utakuwa wa umoja wa kitaifa na utendaji wa kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia. Hivyo ndio katiba yetu inavyosema. Sio serikali moja kitaifa kugawana vyeo. Imewekewa malengo ndani ya katiba kwamba lengo la kwanza kufikia umoja, haya tuliyoyasema haya ya kunyimwa watu haki zao hayatufikishi katika umoja. Na la pili kufikia demokrasia. Hatuwezi kufikia demokrasia kwamba bado tunafuga mifumo ambayo inakwenda kuvuruga chaguzi kama ilivyofanyika huko nyuma. Kwa hivyo baada ya kusema haya, nimesema tumeona wananchi tuwaeleze, wajue. Kama nilivyosema, tumeshachukua hatua za kupeleka barua na tukiona mazungumzo yetu hayo ndio yatakayoamua, kwa sababu aliopewa mamlaka na azimio la halmashauri kuu kufanya uamuzi wa tarehe ipi tunajiondoa ikiwa hatukuridhika ni kamati ya uongozi ya taifa ya chama chetu. Kwa hivyo azimio limeshapita, wala hatuhitaji kurudi tena katika vikao, ni kamati ya uongozi itakwenda kuamua. Kwa hivyo tumeomba miadi za kukutana na marais hao wawili. Mazungumzo hayo yatatuonesha kwamba tunaanza hatua za kutekeleza, ama tukiona maneno tu kila siku, basi sisi tutatusamehe, tutawaachia waendelee kuandaa uchafuzi wao wenyewe. Sisi tutakwenda kutafuta umoja wa kitaifa nje ya serikali ya umoja wa kitaifa kama hatuwezi kuupata ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Ndugu wanahabari, baada ya kusikiliza Nafasi iko upande wenu. Kama kuna ambaye yoyote anataka kuuliza au ufafanuzi, basi tutoe kwa muda huu uliobakia ili tuweze kumaliza hii shughuli yenyewe. Muda uliobaki ni mdogo na leo ni Ijumaa. Taja chombo chako, nyanyua mkono. Je, yupo yoyote ambaye anahitaji hilo? Na kushukuruni, tumemaliza shughuli yetu. Asanteni sana sana kabisa. Tunakushukuruni kwa kuhabarisha jamii kutokana na mazungumzo yetu haya kabisa. Asanteni sana. Ijumaa Mubarak wanahabari wote kabisa. Asante.
Zanzibar, Zanzibar, MamlakaKamili, ACT yetu dira.
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi ya chetu chama mpya Zanzibar twaunga, umma wote uko nyuma, moja liwe letu tunda, mamlaka tasimama, hilo halitatushinda. Ahadi
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote